Hi everyone, hope you're doing well from wherever you're watching this channel, depending on the time zone. Now, I have been busy and away, and my apologies to that because we have not been able to bring here the updates timely. But I'm back. And so, yesterday there were two major events that happened. One in a Lower Eastern, that is Machakos, led by Linda Wananchi side. The other one in Kisumu, where they refer to as Kisumu Bureau something. Again, this one, Linda Ground, though they are abandoning the issue of Linda Ground. And so, I want us to start with the Linda Wananchi event. Then in a separate video, we'll look into the Linda Ground side to see their success and then maybe other things that unfold. Now, when you look at the Linda Wananchi rally in Machakos County, it brings out a lot of issues which turn out to be really a serious team that is going to cause a big trouble to the other side. There are those who wish and thought that Sifuna, Babu Owino, Akina Orengo and the team will just have their popularity for some time, then it will end like that. But what has come out clear is that anywhere and anytime these leaders will step into any region, they still have numbers. They command crowd. And it turns out that they even don't use a lot of resources to mobilize people to come and attend their rally. They just show up, they announce and show up, and they have a rally. So on their way to Machakos, at Mlolongo, this was the situation. And imagine the real event is happening in Machakos town, but passing through Mlolongo, there was a huge crowd. So they made a stopover in Mlolongo.
Wananiambia hapa ndio kuna kura ya Kasongo. Mlolongo, Mlolongo, mnasemaje? Ruto, Ruto, hapa kuna kura ya Kasongo. Huko Mlolongo hapa kuna kura ya Kasongo. Wewe mzee wewe, nakuambia wewe, ukipigwa na kura ya Kasongo wewe.
Harambee! Harambee! Ati mtu alisema watu hapa Mlolongo nyinyi mko tuta. Eh? Hey, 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 hey. Kama la initoshe watu mnipe ngumi moja, nipe ngumi moja juu. Harambee! Nikisema linda wananchi mnasema linda Kenya. Linda wananchi! Linda wananchi! Linda wananchi! Mnajua party leader wa Linda Wananchi na ODM ni nani? Mnajua party leader wetu ni nani? Mnajua party leader ni nani? Siwasikii. Ati mnasema party leader ni Oburu? Ati mnasema ni Ng'ou? Ati mnasema ni Ng'ou? Wangapi wanakubaliana party leader wetu?
Now, while in Machakos, the Linda Wananchi group managed to have good time with the residents there. And if it is the issue of pulling crowd, you can see they had audience to address.
Then the issue of messaging. Again, they had a message. Sifuna is still declaring that he is still the ODM Secretary General. So indeed, it is true. When it comes to the issue of legal issues, he is still the ODM Secretary General. But he refuses to be Oburu Odinga's Secretary General, in the other words. And they have a message. Their message is about one term. When it comes to the issue of Lower Eastern politics, we know they have their kingpin, Kalonzo Musyoka. So there is something Sifuna talked about, and he was facing Rigathi Gachagua while in Mount Kenya. He said that they have no any other option. They have analyzed everything, and their conclusion is that they must unite and glued together for them to give William Ruto a one term and go home. Sasa alisema hata kama wamekosana ni wakati wa kusameheana. Now they are in Machakos. The message is about Linda Wananchi working with the Kalonzo Musyoka.
Aya, Machakos oye! Pale Naivas munaniona vizuri, pande hii munaniona vizuri, na huku kwa Uwezo munaniona vizuri. Mimi ndio Sifuna. Kwa maombi yenu na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, niko Machakos leo nikiwa bado katibu mkuu wa chama cha ODM, seneta wa kaunti ya Nairobi na naibu kiranja walio wachache ndani ya bunge la Senate walisema hatuwezi fika Machakos. Hapa ni wapi? Nataka mseme wasikie, hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Na tumetembea Kenya mzima. Tulikuwa Western jana, wanasema one term. Tulikuwa Mombasa, wanasema one term. Nataka nijue Masaku munasemaje? Museme Kasongo asikie. Masaku munasemaje? Wanasema kuna kura ya Kasongo hapa Machakos. Kuna kura ya Kasongo hapa Machakos. Pande hii kuna kura ya Machakos Kasongo. Hapa kuna kura ya Kasongo. Hapa kuna kura ya Kasongo. Hata akijaribu kuzima, tumejipanga sawasawa, si ndio? Mimi nina ujumbe mmoja peke yenu kwa watu wa Masaku. Kama katibu mkuu wa chama cha ODM, mimi ndio niko na register ya marafiki wa Raila Amolo Odinga, na nataka ni confirm hapa kwamba watu wa Masaku wakiongozwa na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka walikuwa marafiki wa kweli wa Baba Raila Amolo Odinga. Na kama hamjawahi ambiwa na kiongozi yeyote wa ODM, wacha niseme leo, asanteni sana kwa kumshikilia baba yetu miaka hiyo yote ambaye amekuwa akitafuta uongozi. Kuna jamaa wanatuambia tusahau marafiki wetu, ati tuende tutafute marafiki wengine wapya. Nataka niseme baba alitufunza tutembee na watu wenye roho safi, watu ambao maadili yao inafanana na yetu. Niko hapa kuhakikisha kwamba ndani ya chama cha ODM wengi wetu tunajua hatuna sera zozote ambazo zinafanana na Kasongo. Sisi hatuwezi piga tear gas ndani ya kanisa, sisi hatuwezi ua vijana wetu, sisi hatuwezi kuabduct vijana wetu, sisi hatuwezi kuwaletea Ebola. Haiwezekani, haiwezekani. Kwa hivyo tutatembea na watu ambao wana fikira sawa na sisi, na nimesema pale kanisani, mimi Sifuna najua kwamba Kalonzo Onana moja kwa moja na Ruto, tunajua Kalonzo atashinda. Na pia
Check, check.
pia nitashinda. Ya pili, nisikize vizuri, ndio tufanye hii kazi ikuwe rahisi. Isipite saa 2 kama Ruto hajafika Kuzoe.
Sasa tunakulindisha mpaka
Tukae pamoja. Wengine
mbona ni mbali?
Now, I want us to conclude this discussion, but before I do that, I have a quick and humble request. For those who are watching the channel and you have not yet subscribed, please consider subscribing. To our returning subscribers, I must say thank you so much. And again, to all our viewers, please give this video a thumbs up. Thank you so much, and back to our discussion. I'm just looking at Linda Wananchi rally in Machakos, and I asked myself a question. What if it was Oburu Odinga taking the rally to Machakos? Would he have really managed, without using so much resources, to pull such a crowd? Would he have been received so warmly, joyously, the same way the Linda Wananchi troops were received in Eastern? Definitely, in my view, it would have not been the same thing. Inaweza kuwa tofauti. So these are the youthful leaders who splitted from the ODM party, who are making significant move, and seemingly they are being accepted by the people from other region, even where they don't come from. So that is still positive for the team. And yes, they are making strides. And indeed, everything is working very well for them. So for them, they had a rally away from home. The other side, they had a rally right from home. We'll be looking into that. But definitely, the Linda Wananchi story still remains a successful story because anywhere they go to, they are well received.